Kwa sababu wale unaokwenda kuwaeleza watakupa tu experience za juu juu, watakuelekeza, lakini hawawezi kujua anataka nini. Wako very contradiction wanawake. Sasa tafuta wewe, mara nyingine huenda ni kitu kidogo tu anachokihitaji. Mara nyingine mwanamke anataka dakika 15 tu za kuweza kukaa wewe na yeye mkawa mnaongea, mnazungumza kwa mapenzi, maneno. Hiyo mipesa yote kubwa mikubwa, saa ingine ikapanda gari kama gari limempanda yeye, wala haoni chochote. Wewe mwenyewe ndio unaona umefanya jambo kubwa. 15 mpaka nusu saa ukaongea mpaka ukamwona ameshiba mazungumzo ya raha mazuri, hujamtumia ulimi wako mzuri, hujamtoa tu, angalau ukaenda naye kule baharini ukamlisha mishikaki. Ukiingia ndani ya nyumba, wewe hufanyi chochote cha kumfanya mwanamke akawa happy, hata ile smile ya business utoe. Maana kuna smile nyingine za wahudumu wa ndege, smile ya business. Unaingia kwenye ndege anakusekea ile utafikiri kama anakujua, hakujui, yuko kwenye kazi. Pia ile haipatikani. Ukiingia umenuna, ukitoka umenuna. Siri iko pahala gani? Tafuta. Huenda ikawa anahitaji dakika 10 tu, wala sio nyingi. Kwa wiki anahitaji siku moja tu, utoke naye huku uzunguke naye. Unajua mke wangu, leo mimi nimetoka kwa ajili ya kukuzungusha wewe tu, unajua kudrive, lakini leo nataka nikutreat kama malika. Basi vijineno neno vile vidogo vidogo vinatatua ile migogoro ambayo ilikuwa naambia, bwana, utaniacha kama huniachi talaka nitaiandika mimi, nitaipeleka ikasainiwe tu kwa wazazi wako. Inatatua. Mimi kulikuwa kukiingia watu wanazungumza maneno mazito kuhusu wake zao. Kuna mmoja aliyeniambia, Sheikh, wewe hujui tu, ingelikuwa mke anaazimwa, angekuazima wewe mke wangu ukakae naye wiki tu ukaona shida ambazo. Sasa mtu akifika hapo, maana yake amechoka. Nasema mke haazimwi tu, ingekuwa anaazimwa ingekuwa azima wangu, yaani lile joto na moto unaopata mimi ukauone.